Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, Mungu mwenye nguvu ambaye ametupa kibali. Namshukuru Mungu kwa ajili yako mama, kwa ajili yako baba, kijana wa kiume na wa kike, watoto, kwa neema ambayo Mungu ametujalia ya uzima. Haikuwa rahisi, lakini Mungu ametupendelea. Siku ya leo natamani tushirikiane pamoja ujumbe wa neno la Mungu wenye kichwa cha somo kinachosema kuwa na imani ili uweze kupata ushindi. Kuwa na imani ili uweze kupata ushindi. Imani gani naizungumzia? Imani ya Mungu, imani ya Mungu. Ukimwamini Mungu hakuna jambo linaloshindikana kwake. Yote yanawezekana, yaliyo magumu kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yanawezekana. Yawezekana unapitia katika mambo magumu, yamekusumbua kwa miaka mingi, upo kwenye ndoa, ndoa yako imekuwa ni changamoto, haujui upate wapi majibu. Majibu yako kwa Mungu, lakini jambo la msingi ni kumtumaini Mungu katika viwango vya juu, ni kumwamini Mungu ambaye Mungu ndiye kila kitu kwenye maisha yetu. Ndugu zangu, tukisoma maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Waebrania, Ebrania sura ile ya 11, Ebrania sura ile ya 11, tutasoma ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana na mambo yasiyoonekana. Ndugu zangu, tunapozungumza habari ya imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Kuna mambo unayatamani kwenye maisha yako yatokee. Kuna wengine wapo kwenye ndoa hawajapata mtoto, wana miaka 4 kwenye ndoa, miaka 5 na wengine miaka 10 hawajapata neema ya kupata mtoto. Lakini neno la Mungu linatuambia jioni ya leo kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Ukimwamini Mungu katika roho na kweli, iko neema ambayo Mungu ataileta kwako kwa sababu ya kumwamini yeye. Ndugu zangu, kwenye maandiko matakatifu tunaona watumishi mbalimbali ambao walipita kwenye changamoto, walipita kwenye shida, lakini walimwamini Mungu. Baada ya kumwamini Mungu, Mungu alishusha neema kwenye maisha yao. Kwanza tukimwangalia Hana. Hana alikaa miaka mingi, alikuja kupata mtoto uzeeni, lakini hakuacha kumwambia Mungu, hakuacha kusema na Mungu, hakuacha kumwomba Mungu kwamba Mungu, natamani unipe mtoto. Hana aliolewa na mwenzake Penina ambaye alipata watoto, lakini Hana hakubahatika kuwa na mtoto, na maneno mengi Hana alisemwa na mwenzake, lakini hakukata tamaa ya kumtumaini Mungu. Alimwamini Mungu kwamba hakika iko siku Mungu atafanya maajabu. Lakini tunamwangalia mwanamke mmoja, ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 20, inamzungumzia mwanamke mmoja ambaye aliteseka miaka 12, lakini aliamini moyoni mwake kwamba hakika akigusa vazi la pindo la Yesu atapokea uponyaji. Ndipo yule mwanamke anagusa lile vazi la pindo la Yesu. Yesu anageuka, anamwangalia yule mwanamke, anamwambia imani yako imekuponya. Ndipo mwanamke anapokea uponyaji. Tangu saa ile damu zinaacha kutoka. Tunapozungumzia damu katika ulimwengu wa roho, tunazungumzia changamoto mbalimbali, tunazungumzia shida mbalimbali, tunazungumzia matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakikukumba kwenye ndoa, kwenye maisha yako. Yuko Mungu ambaye anaweza kutengeneza ndoa yako ambayo imesambaratika. Yuko Mungu anayeweza kufanya ndoa yako iwe na amani. Yuko Mungu anayeweza kumrudisha mume wako ambaye anatoka nje ya ndoa na katulia. Ni swala la kumwambia Mungu kwa imani, ni swala la kumtumaini Mungu kwa imani. Hakika Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu ni Mungu ambaye anaweza kufanya mambo magumu. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema ukimwomba yeye atakuonyesha mambo magumu. Mambo magumu sio ya jua, lakini ni suala la kumwamini Mungu kwamba Mungu anafanya. Wako watu wengi wanapitia changamoto, wanapitia shida mbalimbali, lakini bado wanahangaika waganga wa kienyeji.
Hawamtafakari huyu Mungu ambaye amewaumba kwa mfano wa sura yake. Ndugu yangu Mtanzania, Afrika na dunia nzima, mwamini Mungu. Hakika Mungu atakuvusha, Mungu atakuponya, Mungu atakuhudumia. Haijalishi una shida namna gani, haijalishi unapitia matatizo gani, haijalishi uchumi wako umeyumba miaka mingi, mwambie Mungu kwa imani, mwombe Mungu, ingia kwenye vitendo. Wako wanawake wengi wanapigwa kwenye ndoa zao, wako wanawake wengi wametelekezwa, wako wanaume wengi wameachwa na wake zao, wamekuwa wakidharauliwa ndani ya nyumba. Mtumaini Mungu, mwambie Mungu, Mungu ninakuhitaji. Mungu ni Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Ukimtazama yeye, hakika atakusaidia. Mungu nakubariki sana. Ujumbe huu ufanyike baraka kwenye maisha yako.